Kwa Rulenge ambapo palikuwa na kanisa lililokuwa limejengwa la Kiboko ya Wachawi. Ili eneo yeye alikuwa amekodi kwa ajili ya kufanya hiyo huduma, na kwa sasa sisi tumeamua kuja, Mungu ametutuma kuja kuanza huduma hapa. Ni sawa sana Gideon, Mungu akasema na yeye aivunje madhabahu ya Baali, ainue madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa mimi kama askofu, Mungu alipokuwa amesema na mimi baada ya kuona adha kubwa za Watanzania wanalia huduma iko wapi, na mimi nikaona kanisa letu la Bethlehem Gospel Revival Church ambalo liko kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, kama askofu mkuu, Mungu akawa amenipa mzigo wa kuja kufungua kazi ya Mungu hapa. Kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa hapa na Jumapili tutaabudu hapa. Kwa hiyo Watanzania wote waliokuwa na vilio hapa tunamuinua Yesu, yeye ambaye ni kiboko zaidi ya kiboko, Yesu pekee aliyetufia pale msalabani. Kwa hiyo tuko hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote ambao waje Buza kwa Rulenge. Mimi ni askofu, niko Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo nimeungana na maaskofu wengine ambao tumekuja ili kuambia Watanzania kwamba huduma itaendelea hapa Buza kwa Rulenge. Alipokuwa kiboko ya wachawi, sasa hivi hayupo nchini, lakini sisi kama kanisa la Bethlehem Gospel Revival Church tumeleta huduma hapa. Mungu amesema na sisi. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania na watu mbalimbali, tunamhubiri Yesu, hatuhubiri vitu vingine. Yaani tunamhubiri Yesu, yeye aliyekufa msalabani akafufuka. Kwa hiyo ninawakaribisha na ninawaalika Watanzania wote.
Sawa. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini mmeamua katika eneo hili, kwa sababu hili eneo tayari lipo katika kipindi Watanzania walio wengi wanajua kuna kashfa inaendelea, mchungaji aliyepita amepiga watu fedha hapa na bado ameendelea akijisifia mitandaoni ya kwamba amezimisi fedha ambazo ambao walikuwa wanahudumia kanisa hili walikuwa wakizitoa kama sadaka. Kwa nini mkaamua tena mje hapa hapa?
Sisi tumeamua kuja hapa. Nimezungumza kama Gideoni. Mungu alisema nenda kabomoe madhabahu za Baali, jenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Na yeye kama alikuwa anafanya hivyo, kwa sababu kama yeye mwenyewe anajisifia, sisi tumekuja kumtangaza Yesu halisi, wala hatutafuti fedha ya mtu. Ndio maana Mungu amesema na sisi kwa ajili ya kazi yake, na sisi ni Watanzania na Mungu amesema na sisi, na tuna wito kwa ajili ya injili ya Yesu peke yake. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya watu ambao wamepata hasara, lakini wao wamwangalie Mungu, wasimwangalie mtu tena, maana tunapoyaona hayo ni machafuko yamekwisha kupita. Na kwa nini tumekuja hapa? Tumeona mahali hapa, maanake tumeona madhabahu imehamishwa ya Baali. Kwa hiyo tumekuja kuipanda madhabahu ya Mungu au kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waje hapa Buza kwa Rulenge. Mahali hapa kanisa letu linaitwa Bethlehem Gospel Revival Church, tupo Tanzania, limesajiliwa na tunawaalika Watanzania wote waje hapa. Na kwa nini tunafanya hivi? Maanake penye uharibifu sisi tunakuja kupanda jambo jema. Watu walipokuwa na kilio, Mungu anakwenda kugeuza vilio vyao na huzuni zao kwa furaha. Kwa hiyo tunawaalika watu wote, wawe wagonjwa, watu mbalimbali wafike hapa Buza kwa Rulenge, tupo hapa na Mungu ametutuma, na hatufanyi mchezo kwamba kama watu wapigaji. Sisi sio, hatupo kabisa kwenye huo mfumo, na hata injili tunayohubiri ni injili ya Yesu, na tuna uchungu na roho za watu, kwa sababu kuna siku watu watadaiwa. Hayo mengine yaliyopita sisi hatutayazungumza sana, tunamzungumzia tu Yesu mwenyewe. Amen.
Sawa sawa. Tukirudi kwenye maandiko, Yesu mwenyewe aliyekwenda kwenye soko ilikuwa ni madhabahu, watu eneo ambalo watu walikuwa wanaabudu, watu wakalifanya soko pale. Alikuja akaondosha zile meza na kuwafanya watu warudi kwamba hili ni eneo la Mungu, inatakiwa ifanyike mambo ya kimungu kuliko ambavyo mmeligeuza nyinyi kwa faida za kibinadamu. Sijajua nyinyi hapa mtakuja kupabadilisha vipi na kuondosha taswira za wananchi, taswira za wapenda dini, taswira za wampenda Yesu na Mungu, kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya ibada, watu wamjue Mungu na kufanya harakati za kimungu.
Kwa sisi, kwa sababu Mungu ametutuma, Yesu ana nguvu kuliko watu wanavyotazama.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha mambo yote. Kwa hiyo tunapokuja hapa, maana yake tunaamini kabisa Yesu aliyetubadilisha ndiye atakayebadilisha Watanzania na ataondoa taswira zote mbaya, hata watu waliokuwa na vilio. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Ndio maana sisi Mungu ametutuma sio kwa mchezo, yani tupo hapa kwa ajili ya kumlilia Mungu afanye mambo makubwa kwa Watanzania na hata watu wa nje wanaotutazama wakati huu. Ndio maana nikazungumza kwamba sisi hatuendi na wito ule wito wa kutafuta fedha, hapana. Sisi tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumekuwa tunafanya mikutano, tunafadhili mikutano ya Injili, na baada hatukuwa na nia ya kuja hapa, lakini baada tunaendelea na maombi, Mungu akasema na sisi, na ndio maana tukaamua tukasema hapa lazima tujenge madhabahu ya Mungu na watu waje wamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo tumejipanga na watu tunazungumza, Watanzania wengi ambao mlikuwa na vilio, saa ya vilio vyenu vimekwisha. Biblia inazungumza Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, ndipo akamtuma Musa. Kwa hiyo na sisi tumetumwa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje hapa, na hata hayo mambo mbalimbali tumesikia ya tozo. Kwa Mungu hakuna tozo. Kwa Mungu hakuna tozo, au kumuona mtumishi wa Mungu lazima utoe 500,000. Hatuna hiyo. Sisi tunahubiri habari za Yesu kwa sababu tuna misingi mizuri ya kiroho, na pia tunatambua na tunachunga na tuna makanisa, na ndio maana tulipofika hapa tukasema lazima kwenye hili eneo, tukauliza taratibu, alikuwa amepanga tu. Kwa hiyo tukaonana na wahusika, nao wahusika tukawa tumefanya nao mikataba vizuri na utaratibu, na pia tuko kwenye mpango kabisa, sisi tutalinunua eneo na tunafanya kazi ya Mungu hapa. Mungu abariki sana.
Kuna Watanzania wanaweza wakahisi labda nyinyi labda mnahusika ama mna ukaribu na kanisa lililopita, pengine kwa utofauti huo watambue kwamba nyinyi eneo mmelikodi, labda mtanunua, mtajenga, patakuwa pa kwenu au wamewapisha.
Kwa habari ya eneo, kwanza ili eneo huyu kiboko ya wachawi sisi hatujuani naye. Tulikuwa tunamuona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pamoja na mwenye eneo sisi tumefika hapa, tumekutana naye. Baada ya kukutana naye tukafanya mazungumzo, alikuwa amekodi. Kwa hiyo tulipofika akasema sasa hatua ya kwanza mimi nawapatia eneo, na tukafanya mazungumzo ya mauziano ambayo tutaweka mikataba yetu kwa ajili ya kununua eneo hili na kuendelea. Ndio maana hapa unapoona pako pleni, hakuna kitu, vifaa vyake vyote ameondosha. Kwa hiyo sisi tutaanza wenyewe. Na Watanzania wengi niwaambie, au dunia nzima, huu wakati tulionao ni wakati wa kuhubiri injili ya kweli, na Yesu yupo karibu. Na kama Yesu yupo karibu, maana yake inabidi tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, na tunao mzigo wa injili. Unajua watu wengi hofu ya Mungu imekuwa ni chache, kwa sababu wanafanya wengine kama masilahi, lakini kwa habari ya kazi hii ya Mungu sio masilahi ya dunia hii, kwa sababu kuna siku tutakuwa hatupo hapa duniani, na wakati hatupo tutapata thawabu kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo ninaalika Watanzania na dunia kwa ujumla, tutakuwepo hapa sisi, na Mungu ametutuma, na ili kanisa sisi hatupo karibu na huyo kiboko ya wachawi. Sisi tupo Dar es Salaam na tuko Kinyerezi Kifuru. Nimesema mimi naitwa Askofu Edward John, lakini kanisa limesajiliwa na tunaendelea. Kanisa letu linaitwa Bethlehem Gospel Revival Church. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wafike hapa, tutakuwa hapa. Watu wote walioumizwa, huu ni wakati wa kugangwa. Bwana ametutuma. Mungu abariki.
Sawa, mtumishi, labda kwa upande wangu nikupongeze kwa sababu umeleta huduma sehemu ambapo huenda watu walikuwa wanahitaji huduma hii. Wanasema kwamba mlango mmoja ukifunguka bila shaka kuna mwingine unakuja kufunguka. Nataka nifahamu kwenye hili ama ujenzi huu ambao mnakuja kuufanya, kuna namna yoyote ambao wananchi wanakuja kunufaika, kwa maana kwamba kuna huduma yoyote ya kijamii baada ya nyinyi kutengeneza kanisa mnakuja kuiweka pia?
Kwa huduma za kijamii tuseme, kwanza tunaanza na habari ya kazi ya Mungu. Lakini kazi ya Mungu ndiyo itakapotupa dira. Huyu Yesu atatupa dira, maana tunatamani tulipoona hili eneo Mungu akitusaidia tukalipa, maana yake lazima tutafungua kwanza kituo cha hospitali nyuma kule, nyuma ya eneo hili.
Kwa hiyo kwa Watanzania tunawahakikishia, na hapa tumejipanga kwa ajili ya ili eneo na kwa habari ya hii kazi. Kwa hiyo kama nilivyosema, natoa tu wito Watanzania wote, pia msimtazame huyo mtu wala wengine msitupie maneno mabaya. Kama yeye anagombana na Mungu, wala usiingilie kesi na Mungu. Ndio maana sisi wengine tunazungumzia tu habari ya wito ambao Mungu ametupa huu mzigo kwa habari ya hii kazi. Maana yake imehamishwa madhabahu ya Baali, tunapanda au tunaijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu abariki.
Sawa. Mara pasi na mabaya ambayo inasemekana kwamba alikuwa anaongoza kanisa la awali alikuwa anayafanya, kuna mazuri yake. Kuna wengi ambao wanamfurahia kwa baadhi kama bodaboda, wanasema alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia sana. Alifikia tu hadi kutamani kuwanunulia watu bodaboda. Kuna wafanyabiashara wengine wanasema kwamba alikuwa anaingiza kipato kikubwa sana kupitia kwa waumini ambao wanakuja kwenye kanisa hilo sambamba na yeye. Kwa ujio wa hili kanisa jipya, unawaambiaje wananchi watarajie kwamba huenda watakuja kupata kizuri kama kile, ama unaweza kuambia nini?
Kwanza nitake kuzungumza kwa habari ya Yesu, si vitu vinavyoonekana. Huyu tunayemleta Yesu, yeye ndiye anayeinua maisha ya watu na yeye ndiye anayewapa matumaini.